Je, ndoa ya Harmonize na Kajala inakaribia? Watu wengi sana wamekuwa na maswali, hali ya mshtuko na mshangao mara tu baada ya kushuhudia hiki kitu ambacho amekiposti Harmonize kupitia kwenye Instagram page yake, huku akiambatanisha na ujumbe mzito ambao watu wameshindwa kuelewa. Ukizingatia siku za nyuma pia alishawahi kuzungumzia kitu kama hiko. Kwa hiyo wataalamu wakaunganisha dots wakaona Harmonize, mbona kama unatuchanganya changanya? Mbona kama kuna kipindi ulisema hivi alafu sasa hivi unazungumza haya. Hayo yote yanaendelea. Unafahamu sasa hivi Harmonize amekuwa ni mtu mwenye uhuru sana, kuto kuogopa chochote kile kukifanya juu ya Kajala. Yeye mwenyewe anatuambia ni mwanamke ambaye ana deserve vitu vingi sana. Ni mwanamke ambaye anastahili kupewa vingi kwa sababu amemuheshimisha. Mwanamke mwingine angekuwa tayari ameshazunguka huko kwenye media kadha wa kadha, akipewa tu pesa anaenda kule anamtusi, anamdhihaki, mengine ni ya kweli, mengine ni ya uongo juu ya Harmonize. Lakini hata siku moja kipindi cha mwaka mzima hatujawahi kumshuhudia Kajala akienda kwenye interview yoyote, akienda kwenye media yoyote akiyazungumza haya. Amekuwa nayo moyoni, though amekuwa aki-express kupitia kwenye Instagram, japokuwa sio deeply kabisa, amekuwa akitumia baadhi tu ya ujumbe ambazo sometimes zimekuwa zikitafsiriwa hivyo. Huku kwa Harmonize ndo tukaona ni mtu ambaye amelishtushwa na ule ukimya wake. Unafahamu kuna ujumbe ambao aliuachia mrefu kabisa juu yake Kajala siku ya jana. Alisema kwamba mimi jamani niliona huyu mwanamke mbona yupo kimya hivi, akajishtukia akaona tu ngoja nimuombe msamaha kwa sababu kweli kabisa nimemkosea, alafu naona kabisa uliyemkosea amenyamaza kimya. Aogopa sana iko kitu. Yaani umemkosea mtu alafu yule uliyemkosea hana hata habari. Wameona kabisa ni mwanamke ambaye ana deserve. Kwa hiyo hapa tumezungumza kwa habari ya ndoa kwa sababu Harmonize ametuambia kwamba ipo siku ataingia kanisani na Kajala. Unafahamu Kajala ni mtu wa ibada sana. Hakuna hata Jumapili moja aliyomisi. Even ibada za katikati pengine huwa anaenda. Sasa ni kitu ambacho Harmonize amekuwa akifeel proud sana. Watu wengi sana huwa wanaonaga shida kuwa kwenye mahusiano na watu ambao wako imani tofauti. Yaani anatamani kwamba kama mimi ni Mkristo basi niingie kwenye mahusiano na Mkristo mwenzangu. Kama mimi ni Muislamu basi na Muislamu mwenzangu, kwa sababu mtakapopendana deeply serious kuingia kwenye ndoa mkiwa dini tofauti, mara nyingi sana huwa inamlazimu mtu mmoja kumfuata mwenzake. Yes, tumemwona hata Tanasha aliweza kubadili dini kabisa kwa ajili ya Diamond Platnumz, kwa sababu pengine alitarajia kwamba angeweza kufunga ndoa lakini sicho. Sasa hivi ameamua tu kubaki kwenye Uislamu, amesema kabisa hatarudi kwenye Ukristo kwa sababu akirudi kwenye Ukristo mtoto wake sasa ni Muislamu, atamtengenezea mazingira gani? Lakini ndio hivyo, hata sasa hivi tunaona kwa Zari haeleweki, naye ana watoto Waislamu na watoto wa Kristo. So sometimes ana pretend as a Christian, sometimes ana pretend as a Muslim. Kwa hiyo inakuwa ni kitu ambacho wengi sana walijiuliza. Sasa Harmonize anasema ndoa, Kajala ni Mkristo, yeye ni Muislamu, inakuwaje? Kuna siku alitolea ufafanuzi juu ya hilo jambo akasema kamwe hawezi kumvuta Kajala ama hawezi akamshauri aweze kurudi kwenye, aweze kubadili dini, na wala yeye hawezi akaenda, kila mmoja anabaki kwenye imani yake. Watu wakasema kwamba inawezekanaje jambo hilo, japokuwa si shida. Yes, ndoa za bomani zipo. Yes, kwa hiyo ni mnaweza mkafunga ndoa vile vile kila mmoja kaendelea na dini yake, lakini kwenye ndoa mpo, mtu akitaka kwenda msikitini anaenda, akitaka kwenda kanisani anaenda. Lakini hapa Harmonize ametuambia kwamba ipo siku ataingia kanisani na yeye. Yes, kwa sababu hiki kitu ama imani ama Ukristo aliokuwa nao Kajala na kumpenda Mungu kwake ni kitu ambacho anakiona ni kizuri sana. Ameposti picha ambayo Kajala aliweza kuiachia siku ya jana akiwa kanisani. Yeye Harmonize akaiposti akasema, that's why I love her. She always put God first. Yani hivyo, yani kwa maana kwamba siku zote huwa anamweka Mwenyezi Mungu wa kwanza. Akasema kwamba huwa anaamka saa 12 asubuhi every Sunday go to church. One day I will go with her to the beautiful God house inshallah. Proud of you, akamtagi pale. Akasema yani hii ndio sababu ambayo anampendea yeye Kajala, kwa sababu amemtanguliza Mungu kwa kila jambo. Yani kwake yeye Mungu ni kwanza, kwa sababu always, kila Jumapili amekuwa akiamka saa 12 na anakuwa anaenda kanisani. Sasa akasema Harmonize kwamba ipo siku ataenda na Kajala na yeye kanisani. Harmonize huyo ambaye ni Muislamu ataenda na Kajala kanisani, ataingia na Kajala kanisani. Siku ambayo Muislamu anaingia kanisani mara nyingi sana ni kwa either ni kubadili dini ama ndo Hivyo ndoa, yes, tayari kashabadili, na maana ndoa inamlazimu aweze kufungia kanisani. Ndio maana hapa kumekuwa na utata, lakini amesema kwamba ana feel proud ama anajivunia sana kwa Kajala. Kwa yeye dini kwake yake Kajala wala sio shida, yes, wala sio mtihani mzito kabisa. Na hapa anatuambia kwamba ipo siku ataingia wote kanisani. Ina maana kwa mapenzi yake Harmonize, je, atabadili dini yake? Hapana, ni jambo ambalo wengi wanasema haiwezekani kwa sababu mama yake ni Muislamu pure kabisa, even baba yake ni shekhe kabisa. Yes, ni shehe, tunaambiwa baba ni mtu ambaye dini imekaa kweli kweli. Kwa hiyo hata kama ni ule utu uzima aliokuwa nao kwamba anaweza akafanya maamuzi yeye mwenyewe, kusema kubadili dini kwa Harmonize ni kitu ambacho watu wengi sana tayari wameshakiweka X kwamba hawezi. Sasa hapa ni kwa nini anasema kwamba wataenda wote kanisani? Je, ni ruksa hiyo jamani? Unajua bora hata iwe madhehebu tofauti, kwamba leo ni labda maybe mimi ni Mlutheran, nimemuoa Mkatoliki, ndio inawezekana kwamba siku chache chache unaenda kusali na wewe Katoliki kwa mume, ama siku chache chache mume naye anaenda kusali Lutheran. Lakini kwa Muislamu na Mkristo, eti siku wewe mwanamke wa Kikristo umeolewa na Muislamu, eti ndio siku na wewe unaenda msikitini na wakati bado haujabadili dini, ama wewe Muislamu siku unaenda kanisani na mke wako, ni kitu ambacho watu bado hawajakielewa. Lakini anakuambia kwa kuwa mke wake ni mtu wa hivyo, ana feel proud kwa yeye kwa sababu ni mtu ambaye anampenda sana Mungu. Na ukirudi nyuma huku, kuna siku watu walisema kwamba naziona dalili za Harmonize kubadili dini, na walisema hivyo kwa sababu tayari walishamuona Kajala, Harmonize ni mtu ambaye anampenda sana Kajala na yuko tayari kufanya chochote kwa ajili yake. Harmonize akamjibu huyo shabiki akasema, I am Muslim, I'm proud, yani I am super proud my women ni Mkristo tena mwenye imani, na haitokuja kutokea mimi binafsi kubadili dini au kumbadilisha wife au yoyote yule dini, maana ni kama kubadilisha tamaduni ya mtu au kubadili imani ya mtu aliyojijengea tangu siku ya kwanza kuiona dunia. Anyways, sijui sana kuhusu mambo ya dini, ila huu ndo mtazamo wangu kwa uchache sana sana. Sisi sote ni wa Mungu mmoja, Konde Gang ni kama serikali. Kwa hiyo ameandika hivyo kwamba yani alisema hawezi kabisa kubadili dini ama kumbadilisha mke wake ama yoyote yule dini. Kwa kila mmoja atakaa zake kule kule, sio kwamba atabadili dini, lakini amekuwa akiproud sana, yani kuonyesha kwamba hana shida kabisa na dini yake Kajala, kwa maana kwamba mwingine akiwa kwenye mahusiano na Mkristo ama yeye Muislamu akiwa kwenye mahusiano na Mkristo anapata stress kweli kweli kwamba sasa hapa itakuwaje nini. Lakini kuna siku aliandika, inshallah my woman will be my manager one day. Forget about loving her. I really trust her in the name of God. We are going to make some serious and help a lot of people on the street, cause ana moyo wa huruma sana, anamtanguliza Mungu sana, the only one anayewezana na hii kichwa ya mimoshi. Kwa maana ya kwamba yeye alichompendea kwanza ni kwa sababu pia ana hofu ya Mungu, ibada, sala ndio sehemu yake. Kwa anaamini kupitia yeye amempata mtu mwenye maombi ambaye anaweza akambadilisha hata yeye kutoka kwenye mimoshi yake, anaweza akamwambia, yani anaweza akamshauri hata aachane na yeye na aachane na hizo sigara ama pombe ama ni nini. Alisema kabisa ni mtu ambaye ana moyo wa huruma, pengine hata siku za karibuni wanaweza wakawasaidia ama kuinua watu huko mtaani, pengine watoto wa mtaani, kwa sababu ana ile roho ya huruma. Lakini ukirudi pia kwenye ujumbe wake mrefu ambao aliushare Harmonize siku ya jana kwa ku appreciate yani msamaha wake Kajala, kwa sababu tayari alishaanza kuona kabisa ni mtu fulani ambaye nitampoteza, lakini aliandika ujumbe mrefu sana akasema licha ya mimi bana kumfanyia yale, lakini hakuwahi kushuhudia hata interview moja, licha ya kwamba alikuwa anaahidiwa mapesa mengi sana ambayo angeweza kununua hata vitu vya gharama, lakini hakuweza kuinua mdomo wake kuzungumza chochote kile. Na akasema ni mtu ambaye amekuwa akimshauri. Yes, kuna sehemu hapa aliandika kwamba nataka ujue hiki kitu, you are my inspiration, my life was so crazy. Yani anasema kwamba yani Kajala ni kama yeye ni inspiration yake, yani anamuinspire kwa vingi sana, anamshawishi kwa vingi, anamshauri kwa vingi, kwa sababu tayari alishaanza uchizi. Yes, yani maisha yake yalikuwa ya uchizi na alisha nenepa vibaya sana kwa sababu ya mapombe ambayo alikuwa anayatumia pale ambapo alikuwa na stress na pepo la ujana. Ujinga mwingi sana ulishaanza kuwa kwake.
Lakini anasema aligundua ni kiasi gani amekuumiza na ukaaji kimya wake Kajala ndio ambao umemstress, yani kwamba amemfanyia vingi sana lakini mwenzake amekuwa akikaa kimya. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo vilimstress zaidi, akaona hapana, hapa ngoja tu nifanye jambo fulani hivi kwa mwanamke huyu ambaye bila shaka ndiye mwanamke ambaye nimeandaliwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo anakuambia kabisa kwamba yani hata hivi kufanya kwake mazoezi na kupunguza pombe ni yeye mwenyewe Kajala ambaye ameweza kumshauri. Kwa hiyo anasema jamani, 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 hii ndiyo familia yake na hawezi akabadilisha kitu chochote kile, ama hawezi akanyamaza kufeel proud, na akaizungumzia hata ile tattoo ambayo ameichora. Kwa hiyo iko hivyo jamani, kuhusiana na dini kwake haina shida kabisa, na hapa ametuambia kwamba ipo siku ataingia kanisani pamoja na Kajala. Kanisani kufanya nini? Je, itakuwa ndio ndoa ama ni nini? Achilia comment yako niambie kwa mtazamo wako, yeye imekaaje kaaje hii ya Harmonize kusema kwamba ipo siku ataingia kanisani na Kajala ikiwa yeye ni Muislamu. Achilia comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine.